Hii ni miaka wewe unaona tu wakina dada wanakuja, kina Ernest, baba, mimi kuna vitu vinanisumbua sana. Unakuwa unatoa ushauri. Hii ni miaka ambayo kwenye huduma miaka 50 wachungaji ambao nao wameanza wanaona wanakomaa, umekomaa, anakufuata yuko ushatulia zako, anakufuata hivi, hebu niambie umefafanyaje huduma, unaanza kumshauri. Si ndio miaka mimi nakufuata, si ndio nakufuataga baba? Nikikuona tu nakufuata baba, nakuuliza maswali sana, nakuaga nakuuliza maswali sana darasani. Maana najua wewe ushakuwa kocha, ushajua nakuoje maswali kweli. Maana hii miaka ndo vijana wale wenye kiu ya kuinuka watakutafuta kwenye miaka hii. Sikia nikwambie, whatever position you are, kwa nafasi yote ulionayo, kuna vijana kuna watu wanatamani waje wakuoji, waje waongee na wewe. Ukianza kufikia miaka 50, elewa kwamba kuna namna utazungukwa na watu waje wakuoji kwa ajili ya habari ya biashara, waje wakuoji kwa ajili ya habari ya ndoa. Mimi ndoa inanishinda, hii ndoa naiona kama ngumu kweli. Unatakiwa uwe mshauri wao. Hii miaka 50 ni miaka ambaye mapambano ya huduma umeyajua. Mtu ameanza kukata tamaa ya huduma, unamwambia kijana tulia. Hii ni miaka ambayo jicho lako wewe si lazima yani jicho lako alidanganywa ovyo ovyo. Ni miaka ambayo ukimwangalia mtu unamwangalia huyu anakuelekea, huyu ataishia njiani, huyu anakuelekea, huyu anaenda kuharibikiwa. Yaani ni miaka ambayo wewe ni msahihi sahihi kwa maisha ya mtu kuliko. Na ndio maana wanasema utu uzima dawa. Na maana mtu mzima akikuangalia akwambia tuliza boli. Akikwambia tuliza boli, wewe unarukaruka, anajua atavunjika. Maana ni miaka wameshajua duniani hakunaga njia mpya. Hakuna njia utakayoipita ambayo wengine hawajapita. Kila njia unaipita ishakapitwa. Hakuna njia mpya. Kila njia waishakapita hiyo njia. Ukisikia tena nakwambia tuliza akili, aishakapita hii njia, anajua. Na mtu kama alikosea, kama alifanyaje, anaelewa. Akikushauri anajua. Miaka 50 ni miaka uwe na jicho sahihi. Sasa jieleze, ukifika miaka 50 utakuwa na jicho sahihi hipi kwa watoto wako? Utakuwa na ushauri upi kwa kazi ile ambayo umeifanya? Utakuwa na ushauri upi kwenye ndoa? Unashangaa watu miaka 50, mtu miaka 50 ndio miaka ambayo anashauri wengine kwenda kufanya ukahaba. Miaka 50 ndio miaka ambayo anatamani kumshauri hebu twende baa. Huyu mtu alikuwa amepotea. Sikiliza, miaka 50 ni miaka ya ushauri, ni miaka wewe unatulia, umepambana sana. Ile 30 mpaka 50 umepambana sana. Watoto umewasemesha, una nyumba umetulia, hapa nguvu zinapunguaga. Nisikilize kanisa, mtu anielewe, nguvu zinapungua. Sikia nikwambie, nguvu za mwanzoni sio za miaka 50. Kama uliwahi kupata biashara, ukajenga majumba, ukafanyikiwa, usipokuwa makini, ukauza vile vitu, hata ukaanza ukiwa na miaka 50, hata uvipate vile vya miaka 30, ni ngumu, hautavipata. Vitu ambavyo umevipata miaka 30, vitu ambavyo umepata miaka 40, miaka 35, miaka 40, ukianza miaka 50 upambanavyo vipata, hautavipata. Uwezo, mimi niliwahi kwenda Kenya, nakumbukaga. Niliwahi kwenda Kenya kwa mzee anaitwa Bishop David Wanjala. Sasa kwenye tulikuwa na Morning Glory asubuhi mapema, Kenya inaitwa Bungoma. Sehemu moja inaitwa Bungoma. Webuye. Kuna baridi sana, nisikilize kwa makini. Kuna baridi sana ile sehemu. Sasa tuko pale, tukaamka asubuhi kwenda kuomba, tukakusanyika wengi. Sasa katika kuomba mimi nilikuwa kama kijana pale, lakini wengine wote ni watu wazima. Mimi naomba sana, rika pukushaka papa, na mandarabu shaka pa, naomba kweli, naomba. Mzee mmoja anaomba analia sana. Sitosahau hii. Anaomba analia, yule mzee anaomba analia, anaomba analia. Nikamsogelea kujua anavyoomba na vile. Kwa nini analia? Anaomba, Mungu unisamee. Mungu, wakati nilivyokuwa kijana sikuweza kuwa naomba hivi kama huyu kijana. Ona huyu kijana anavyoomba, anaomba sana. Mimi sikuombaga hivi. Hey, Mungu naomba unisaidie. Amejutia. Kuna miaka kufunga vinagomaga. Hivi unanielewa eh? Funga miaka hii. Kufunga vinagoma. Ile kupiga majeshi ambayo nakurupuka hapa, piga fire, yaika, tweka, piga. Hey! Sio miaka ya fire tena. Ni miaka hata ukija kuniambia baba niombee, nitakusogeza kwa nani? Daddy muombe.
Tazama muombe. Si miaka tena mimi nikuwekee maombi. Ni miaka ambayo njoo nikuwekee tu upako wa kwenda. Ni miaka uje upokee ushauri wa kwenda. Ni miaka uje upokee mawazo ya kufanyikiwa. Angalia hivi vipindi. Nani ananielewa? Miaka 50 ni miaka ya utulivu. Miaka unaanza kula baraka. Inaenda 50 mpaka 70. Miaka 70 kwenda, si ni miaka ya kusubiria ufe. Ile ni miaka huko tulie. Ili ufe zako kwa amani. Na hiyo miaka 70 jamani, miaka 60, miaka 70 ndio miaka wewe kukaa na Mungu utulie. Sasa utashangaa ukienda disco unakutana na wazee wa miaka 70. Ndio anaruka kuzidi vijana. Huyo alipotea huyo. Kwenye miaka 60, 75 kuliko sasa yeye atulie na Mungu akae vizuri. Ndio sasa mzee yeye akivaa suruali, kuna baba mmoja namuonaga mkolani hapa, nashindwa kumuelewa. Anavaaga suruali fulani, alafu na katusheti kalipanda hapa kamepanda. Ukimwangalia usoni ni mtu mzima. Lakini akitembea anavyotembeaga, yani ukimwangalia nasema huyu alipotea huyu. Sasa amezinduka kwenye miaka 60 70, anataka avae vile vya ujana. Nenda Dar es Salaam ndo utakutana na wale wa bibi ambao ukimwamkia shikamo anakuambia shika yako. Yaani haitiki shikamo yako. Hey. Yaani haitiki. Unamwamkia shikamo anakuambia koma. Kamwambie bibi yako. Utashangaa wanja zake ni huku. Yuko huku. Lipstick zake akikaa akiongea na wewe anakuita shoga yangu. Yaani shoga Joshua, shoga yake sasa hapa, shoga yake hapa ni umri atasiana ndo shoga yake. Ni umri ya Evelina. Shoga yangu njoo shoga, shoga. Ujio huyo anatamani sasa ushoga mnao shoga. Hey, leo tutawaweza shoga. Ukiangalia nakwambia shoga. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao, bibi mmoja miaka 86 anaoa, sema anaoa. Sio anaoa. Anaolewa na kijana miaka 22. Miaka 86 anachokitamani yeye kuone kijana aumbusu mdomoni tu. Yaani ina maana ile miaka yote akupataga hiyo. Sasa ile miaka 80 amezinduka anatamani. Sasa yule kijana alienda kwake kupanga nyumba akakosa kodi ya nyumba. Alipokosa kodi ya nyumba ule bibi akamwona kijana akabidi amleletee chakula nini, kijana mwanafunzi, ikabidi awe naye asilipe kodi ya nyumba. Anachokitaka yule bibi, kijana akimwona mbusu mdomoni, inawekea yule mzee alipita hii miaka akubusiwaga mdomoni, sasa amezinduka anaitaka. Miaka 86 na anatembelea gongo eti. Anatembelea gongo lakini kijana wake miaka 22. Hii ni shida. Naongea unanielewa ama unaangalia mvua? Mwambie mzee unaenda sawa na hii vipindi vyako. Anakuambia kwa sawa. Hebu fungua Zaburi 90:12, sikia inavyotuambia. Fungua haraka haraka, Mungu wangu, fungua haraka haraka, dakika chache ili nimalize hii. Zaburi 90 mstari wa 12. Zaburi 90.
Zaburi 90:12. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu.
Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu.
Tujipatie moyo wa hekima.
Oh, tujipatie moyo wa hekima. Mungu akujulishe kuhesabu siku zako ili uweze kuipatia moyo wa hekima. Sasa nisikilize. Roho zinazochelewesha watu. Nimesema vitu vingapi? Kuna kuchelewa, aina nne ya kuchelewa. Kuchelewa kwa ajili ya Mungu. Kuchelewa kwa sababu ya Mungu mwenyewe amekuchelewesha. Naomba nimalizie hii, Mungu wangu, hivyo ishindwe. Kuchelewa kwa sababu ya Mungu yeye mwenyewe amekuchelewesha. Mungu ndiyo amekuchelewesha. Kuchelewesha kwa Mungu huwa kuna kusudi ndani yake. Kama ni Mungu ndio amekuchelewesha, Mungu ana kusudi ndani yake. Na ndio maana lazima uangalie uchelewaji wako wewe ni wa nini. Kama umechelewa kwa sababu Mungu ndiye amekuchelewesha, iko hivi. Kuna watu hawakupitiaga hivi vipindi ambavyo mimi navitaja hapa. Ikatokea ukakutana na mtu. Ulipokutana na mtu, Mungu Akakuweka chini ya mama mmoja, chini ya baba mmoja. Unashangaa yale maisha ya utotoni ambao kuyapitiaga, unaanza kulelewa upya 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 kama mtoto mdogo. Mungu anakuweka chini ya ule mzazi, unaanza kupitia vile vipindi vyote vyote, ile miaka 6 mpaka 18 ambao haukujuaga kupika, haukujua kukaribisha watu, haukujua kufunga hata vitenge, haukujua hata kufunga kitenge nafunguaje, mama kukuelekeza, haukuaga chini ya wazazi. Unakuta Mungu anakuweka chini ya mtu hapo kwa muda wote ili ufundishwe uweze kuelewa. Uke pale ni Mungu mwenyewe anakutuliza pale, na lazima uwe na akili ya kujua kwamba huu ni Mungu ndo ameniweka hapa. Sikilize, unashangaa tu mama mmoja amekukamata, amekaa na we kama mtoto wake, anakufundisha kwa upendo. Anakwambia pika hivi chakula, unapika mbichi. Wanapikaje hivyo? Anakwambia hebu njoo, weka maji ya ugali. Anaweka maji ya ugali, weka unga. Usiweke unga, chukua ukorogee. Anakwambia korogea uji. Unakorogea uji. Ukikorogea uji, weka sasa ugali, asubiri utokote, unasubiri, songa sasa. Unaanza kufundishwa yale ambayo haukufundishwaga, haukuyapitia kwenye hii miaka. Unakaa chini ya mzazi, Mungu ndo amekuweka pale, anaanza kukufundisha. Unatakiwa utulie, unatakiwa kurupuka. Sikia nikwambie, Abrahamu, ahadi ya Mungu juu ya Abrahamu haikuwa kwa ajili ya Abrahamu, ilikuwa kwa ajili ya uzao wa tumbo la Abrahamu. Kuchelewa kwa Abrahamu mpaka miaka 100 anapata mtoto, Mungu hakuwa na haja na Abrahamu, Mungu alikuwa na uzao wa tumbo lake. Lakini ubaya wa Abrahamu na mke wake Sarai walikuwa kwenye miungu ya maagano. Kwa hiyo Mungu asingefanya deliverance ya Abrahamu akae vizuri kama hajamshape Abrahamu kumtoa kwenye vifungo vya miungu ya kwa Mesopotamia ili apate mtoto wa ahadi. Ndio maana alichelewesha kwa makusudi ya Mungu, si kwa kitu chochote kile, ili apokee ahadi yake. Kuna watu mnachelewa, Mungu anakuchelewesha. Kusudi la Mungu kuchelewesha, anakufundisha. Mungu anakuwa anakufundisha. Ukiona unachelewa kwa sababu ya Mungu, kuna vitu ambavyo kwa huvijui, unavijua leo. Kuna vitu kwa huvifahamu, unavifahamu leo. Ujue hivi ningeendaga kuolewa na kipindi kile ningeachikaga siku hiyo hiyo. Hivi ningeendaga nikaanza huduma kipindi hicho ningeshindwa. Kuna kaka mmoja nakumbuka anaitwa Miranzi, nakumbukaga hii neno. Alipofika kwangu, niliposimama naye kufika, ambia nilivyokuwa naambiwa kipindi kile ndio kaanza kanisa, kumbe ningeshindwa. Kwa maana kuna vitu navielewa ambavyo sikuvielewa. Uchelewaji wa Mungu, Mungu anakufundisha. Nitakufundisha na kukuonesha njia utakaiendea. Zaburi 32 mstari wa 8. Mungu ana mafundisho ambayo yeye mwenyewe anakufundisha pasipo mtu yeyote. Mungu ni mwalimu wa vitendo, hanaga chaki na ubao, lakini yeye anakufundisha kwa vitendo. Anakuweka chini ya neema, unaanza kumfundisha yule nani, yule binti, unamfundisha, unamfundisha mpaka anakuwa mtoto mzuri. Yeye mwenyewe anasema kumbe sasa hivi ningeenda kufanya jambo fulani nisingefaulu. Lakini unaona Mungu amekufundisha. Leo hii unaanza kusema nikienda kuolewa mimi sintoweza kushindwa na ndoa, nikiolewa sishindwi na ndoa, nikiolewa nitajua. Maana umekaa, umefundishwa, unajua ndoa ina thamani gani, ndoa ikoje, unaelekezwa, unafundishwa heshima ya kuheshimu watu. Miaka ile uliokuwa ukiona mtu yeyote unamtemea mate, kiburi, unatembea vibaya, hawezi kumwamkia mtu, hawezi kuheshimu, huwezi kupiga hata magoti kwenye kuamkia, hawezi kufanya chochote. Mungu amekufundisha, amekufundisha. Kama umechelewa, angalia kuna mafundisho ya kimungu, ndio sababu ya wewe kuchelewa. Naongea na mtu, jiulize kwamba kuchelewa kwako kuna mafundisho ya kimungu. Lazima uelewe mafundisho ya kimungu uchelewaji wa kimungu kuna mafundisho ambayo yamo ndani. Mungu anakuambia tulia. Sisi kipindi tunawaka, tunawaka kwa tunawaka. Unataka kuanza kanisa, unatulia mahali, unafundishwa kwanza. Unafundishwa. Uchelewaji wa kimungu bi yake huwa kuna majaribu Mungu anayachilia kwa mtu ili yamfundishe. Majaribu huwa ni mitihani ya kimungu, huwa anayaachia haone kama umefaulu. Kuna majaribu unaweza ukayaona mpaka wewe mwenyewe unashangaa, majaribu ni ya nini? Mungu anakuwa anakupa mitihani yake. Amefuzu, amefuzu. Ucheleweshaji wa kimungu una mafundisho na una majaribu.
Lazima uangalie majaribu ambayo umeyapitia, magumu ambayo umeyapitia. Umekuwa tena kama mtoto mdogo, unaanza kuwaheshimu watu ambao kuna maisha ambayo kuyatembeleaga leo hii unaitembelea. Kuna mavazi ambayo ungeambiwa kuvaa miaka ile usingeivaa. Kuna watu mlikuwa mnavaa mavazi ni mapenzi tu ndio mnavaa, mnavaa ni masuruali iliyobana, mnasuka nywele, mnapiga mnanyoa ama nini anaitwa haya kiduku, unanyoa viduku, lakini umewekwa kwa mtu haunyoagi kiduku tena, hauvagi mapenzi tena, hauvagi masuruali tena, ile midomo midomo ishakaisha, umetulia. Ni Mungu mwenyewe anataka akusaidie kesho, uwe baraka kesho, lazima akuweke chini, akufundishe. Haijalishi utakaa miaka mingapi, ana makusudi na wewe, anakufundisha. Naongea na nani? Na lazima uwe na akili na busara ya kujua kwamba hii uchelewaji wangu ni Mungu anajua. Kuna watu hawajui hata salamu. Mungu, hii mvua isinyeshe kwanza mpaka nimalize hii. Kuna watu hawajui hata salamu. Unajua kwenye salamu kuna kitu kinaitwa polite greetings na impolite greetings. Nafikiri yeah. Polite greetings na impolite greetings. Wa Marekani wanaambia colloquial greetings na incolloquial greetings. Salamu ya heshima na salamu isiyokuwa ya heshima. Kuna mtu hata kama ni baba miaka 50 atamwambia mambo vipi bwana? Yaani ajui salamu ya heshima. Lazima ufundishe. Mungu anakuambia natamani nikuweke mahali fulani, natamani nikubariki, lakini kuna vitu vijui, lazima nikushushe, utulie, nikufundishe mwenyewe. Ni Bwana, Biblia inakuambia hivi, ni mimi Mungu nikufundishaye ili upate nini? Faida. Anakufundisha mwenyewe. Uchelewaji namba moja, kuna kusudi la Mungu. Lazima uangalie kuchelewa kwangu ni Mungu anakusudia. Kama ni ya Mungu, Mungu akubariki. Kuchelewa namba mbili, shetani mzee kibogoyo anakupoteza rohoni. Hii nitaifundisha wiki ile, watu waliochora michoro mibaya. Shetani mwenyewe anakupoteza ukiwa na miaka kadhaa na kuondoa. Unakuja kujishtukia una miaka 70. Unaanza kutamani uende shule. Unajua kuna watu wanataka waende shule ana miaka 68. Anaanza kusema si kuna shule ya watu wazima. Umechanganywa. Umechanganywa. Yaani miaka 70 unaanza kujiandikisha chekechea. Hata kama ukifaulu hiyo shule, hata kama ukiwa wa kwanza kila siku, wa kwanza, wa kwanza, kwanza unawaonea wale watoto. Halafu haitakusaidia. Haitakusaidia. Aisha, nimepiga leo, wangapi wa kwanza? Una miaka mingapi? Na miaka 78. Na miaka 65. Darasa la ngapi? La 4. Hey. Sikiliza, amka. Shetani anakuchelewesha mpaka unashangaa. Ndio maana kuna kiu utakuwa nayo miaka imeshaenda, unashinda na. Sikia nikwambie, kuna umri ambao hauwezi ukapanda ndege tena. Kuna umri ambao hauwezi ukapambana. Jamaa anajua huyu ana baraka nyingi, lazima nimpoteze. Aje azinduke, mwili wake umeshasinyaa. Hii roho ni mbaya. Utakuwa tunanungunika. Laiti ningekuwa kama yule kijana. Laiti ningekuwa kama mimi. Na mwanangu mmoja amechelewa sana kuolewa, miaka kama 48. Ndugu zake wanampa ushauri, si uzae tu nje. Si uzae tu nje. Yuko hapo ana majumba, si uzae tu nje. Maana amechelewa sana kuolewa. Maamuzi yake. Mtu aliyechelewa asipojua kama kuna kusudi la Mungu, anaamuaga anaingia kwenye ndoa ambayo sio sahihi. Kisa tu amechelewa tu, mwanaume ambaye atakayekuja, anayekuja, nimechelewa sana, ni heri tu nionekane nimeolewa. Sasa akikaa mle ndani, kilichonipeleka, kilichonileta humu ni nini? Kilichokuleta humu ni roho ya uchelewaji. Ndio kilikuleta humu. Si heri ningebaki pa. Ndugu, ni heri uchelewe, tulia unisikilize. Atakuja yeyote. Nilikuwa na tabia kuangalia angalia, sasa hivi siangalii tena. Awe mweupe nitaenda, awe mweusi nitaenda, hata kama ikoje nitaenda, hata kama sio maono yangu nitaenda. Nimeshachelewa, umri umeenda. Ni kweli umri umeenda, of course umeenda, lakini umeenda kwa ajili gani? Mungu amekuwa na makusudi. Wewe unafikiri ungeolewa miaka ile na akili yako hiyo, unafikiri si ungepigana mangumi na mwanaume? Nisikilize. Sema amen. Shetani akikuchelewesha ni mbaya. Namba 2. Namba 3, kuchelewa.
Mtu anaweza akajichelewesha yeye mwenyewe, na mtu ambaye ana akili, hey, anajicheleweshaga yeye mwenyewe kuliko. Roho ya mtu kujichelewesha ni kufanya vitu ambavyo si vya mantiki, si vya akili. Mwana mpotevu aliomba hela kwa baba yake, akapewa hela nyingi sana. Alivyoenda nchi ya mbali, ile hela alifanyia biashara. Biblia imeandikwa alipoteza hela nyingi kwa wanawake, kwa anasa. Mtu anajicheleweshaga, ana hela mwenyewe, yaani hela kuliko afanye mambo ya muhimu, huyo anaenda kuoa mke wa pili, huyo anaenda kuoa mke wa tatu. Ya nini? Yaani unajichelewesha mwenyewe, haujui namna ya kusimamia vitu. Yaani kuliko ufanye jambo kwa wakati huu, unatulia umelala. Mwana mpotevu zile pesa alienda akazipendi vibaya, akaziharibu vibaya, alijichelewesha yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo alijiharibia. Amekaa, sikiza nakwambia, alivyokaa anakula chakula na nguruwe. Hivi kula chakula na nguruwe, nani anajua chakula cha nguruwe? Chakula cha nguruwe ni cha hatari. Lakini jamaa alikuwa anakula. Roho ya kuchelewa, alijichelewesha yeye mwenyewe. Hela ambayo alikuwa nayo ikapotea. Angalia maisha unayoishi, angalia uzembe na udhaifu unavyofanya ambao unajicheleweshaga wewe mwenyewe. Maamuzi yako sio sahihi, unajichelewesha. Una hela, haujui namna ya kuipangia mipango, unajichelewesha mwenyewe. Namba 4, kucheleweshwa na mtu mwingine. Hii njia ya kucheleweshwa na mtu mwingine, kuwa makini sana kuingia mahusiano ambayo hayana dira. Mahusiano, unajua kwenye maisha ya mtu ambaye ni binti, hatakiwi kuwa na boyfriend, anatakiwa awe na mchumba. Usiwe na eti ni rafiki yangu. Rafiki yako wapi? Sikia nikwambia, mahusiano yoyote ambayo yana dira mwisho wake ni mbaya. Kuna watu wanakaa na mahusiano eti tuna mahusiano miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka, unajichelewesha, baadaye unaoa mwingine, baadaye unaolewa na mwingine, umechelewa. Usiingie mahusiano ambayo hayana uhakika, yatakuchelewesha. Na hivyo vilio vya wanawake wengi, anadai amenicheleweshea, amenipotezea muda. Ni uhusiano ambao hauna ramani. Unacheleweshwa muda. Usicheleweshwe kwa vitu ambavyo havina mantiki kwako. Mungu akusaidie ushinde roho ya kuchelewa ili ufike mbali. Roho ya 12, sitaendelea sana, na ya mwisho inaitwa roho ya kuibiwa. Roho ya kuibiwa. Sitaendelea sana, ujue tu ni roho ya kuibiwa. Kuna watu wanaibiwa roho zao, watu wanaibiwa nafsi zao, watu wanaibiwa nyota zao, watu wanaibiwa pesa zao. Roho za kuibiwa. Unaibiwa kila ambacho ni cha baraka, akili yako inaibiwa. Hizi ni roho ambazo zinazuia mafanikio, roho ya kuibiwa. Hebu simama hapo. Shakanderebo. Jitahidi sana uelewe hii na Mungu akusaidie. Na 32, nashukuru Mungu nimemaliza. Pori kapo kushakapa. Hata sasa Bwana wangu umesha